Naitwa Nelson Mafie, ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Meru. Leo tumekuwa na kikao cha siku ya kwanza katika mfululizo wa vikao vya siku mbili. Kwa mujibu wa kanuni zetu, siku ya kwanza tunakuwa tunakaa kila mwaka tunakuwa na vikao vinavyoandaa bajeti ya mwaka ya halmashauri. Lakini katika vikao hivyo siku ya kwanza inakuwa ni kikao cha kupokea taarifa na kujadili pamoja na kufanya tathmini ya utekelezaji wa miradi kwa kipindi kilichopita, na ambacho ndicho tulichofanya leo. Na siku ya pili inakuwa ni kikao cha kujadili, kupokea na kujadili pamoja na kupitisha bajeti ya mwaka huo unaofuata. Na labda tu niseme kwamba halmashauri yetu kwa kipindi cha uhai wa baraza tulilonalo ni kwamba wakati tuna baraza hili linaingia cha uongozi wetu wa baraza hili, tumepokea halmashauri ikiwa na ikikusanya kiasi cha mapato ya ndani ya bilioni 2.8, lakini tunavyoongelea sasa hivi tunaongelea tumepanda mpaka bilioni 4. Haya ni mafanikio makubwa, na sasa tumeona kwamba okay, tunafanikiwa kwenye kukusanya na kukuza mapato ya halmashauri kiasi kwamba imefika mahali kwamba halmashauri yetu imeingizwa kati ya zile halmashauri ambazo zinaonekana zina uwezo wa kujiendesha. Serikali imeweza kutuweka katika kundi hilo, lakini sasa sisi ambao tunasimamia, tathmini yetu inaonyesha kwamba tunatakiwa sasa tuhakikishe zile fedha zinaenda kwa wananchi, na hicho ndicho ambacho tumeelekeza leo kwamba wakati wa utekelezaji wa kipindi cha nusu ya pili ya mwaka huu tulionao, wananchi wategemee kuendelea kuona hela zaidi zikienda kwao. Lakini pia katika makusanyo ya miaka inayo mwaka huu tunaopanga, tumepanga na kuweka mkakati wa kuhakikisha kwamba kila mwezi angalau mapato yetu yanayokusanywa yanaonekana kwenda kwa wananchi.